Shughuli za kilimo na ufugaji pia zinaambatana na jinsi ya kuelewa mazingira pamoja na msimu husika. Katika kipindi hiki ambapo tunahama kutoka msimu wa mvua na kuingia msimu mwingine wa kiangazi, yapo magonjwa mengi ambayo yanalipuka kwa kuku na ipo miezi ambayo inakuwa ni hatari kwa kuku kutokana na hali ya hewa na mabadiliko ya msimu kutoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine. Mara nyingi yapo magonjwa yanayolipuka na katika somo hili tutazungumzia jinsi ya kuzuia kilimia kuua vifaranga. Msimu wa kilimia ni msimu ambao unajulikana kwa hatari kutokana na kuwepo kwa dalili ambazo zinakuwa ni hatari kwa vifaranga pamoja na kuku wakubwa. Kilimia au kwa Kiingereza inaitwa Pleiades au pia kisayansi inajulikana kama M45. Hili ni kundi la nyota, kundi la nyota ng'ombe ambalo linajumuisha kati ya nyota 6 hadi nyota 7. Kwa macho ya kawaida ukiangalia juu unaweza ukaona kundi la nyota 6 hadi nyota 7, lakini kwa darubini zinaonekana kuanzia nyota 1200. Msimu huu wa kilimia au msimu wa kipindi ambapo kundi nyota hili la kilimia linaonekana, kuna kuwepo na dalili ambazo zina athari kubwa kwa viumbe hai hususan mifugo ikiwemo kuku pamoja na vifaranga. Kilimia zamani ilikuwa inatumiwa na watu wa jadi ama mababu zetu kutambua msimu wa kilimo ambapo unakaribia. Nyota hizi zilikuwa zinaonekana pindi ambapo msimu wa kilimo au msimu wa mvua umekuwa karibu, na hivyo kuandaa wakulima kwa ajili ya kuandaa mashamba na kuingia shambani kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo. Lakini kwenye swala la ufugaji kundi nyota la ng'ombe hili linasababisha athari kubwa kwa mifugo hata pia kwa afya za binadamu, kwa sababu kunakuwa na dalili ambazo kama zifuatazo. Cha kwanza kama tunavyojua inaashiria msimu wa mvua ambapo kutakuwa na msimu majira ya kubadilika badilika wakati wa mchana na usiku. Mara nyingi wakati wa mchana kunakuwa na dry season au msimu wa majira makavu. Pia kunakuwa na upepo mkali ambapo sasa unakuja kutengeneza vumbi jingi, na lakini pia kunakuwa na vipindi vya mawingu kufunika, na hivyo kutokana na hali hii kunakuwa na baridi kali wakati wa usiku, lakini pia baridi kali sana wakati wa asubuhi. Yaani kuna baadhi ya mikoa ambapo katika kipindi cha msimu huu kunakuwa na baridi kali sana usiku pamoja na asubuhi. Kwa hiyo hii hali inasababisha athari kubwa kwa mifugo hata kwa watu hususani magonjwa ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo athari ambazo zinatokana na msimu huu wa kilimia ni pamoja na baridi kali sana wakati wa asubuhi na baridi kali sana wakati wa usiku, na hali hii inasababisha vifo vingi vya vifaranga kutokana na baridi hiyo kwa kali sana, lakini pia kutokana na magonjwa yanayoambatana na hali hii ya hewa. Magonjwa hayo yanayoambatana na hali hii ya hewa mara nyingi huwa ni mafua mazito pamoja na kikohozi kizito cha kukoroma na magonjwa mengine yote ya mfumo wa hewa kutokana na mgandamizo wa presha ya nje pamoja na presha ya ndani, lakini pia kubadilika kwa unyevunyevu au humidity katika kipindi hiki cha msimu wa kilimia. Kwa hiyo ili uweze kupambana na msimu huu na kuwalinda vifaranga wako, kuku wanaoathirika sana huwa ni vifaranga walio chini ya mwezi mmoja na miezi miwili, na magonjwa ambayo yanawasumbua ni kama nilivyosema, magonjwa yote ya mfumo wa hewa, mfumo wa mapafu pamoja na magonjwa mengine yanayoambatana na msimu huu wa baridi. Kwa hiyo ili uweze kukinga na kuchukua tahadhari kuokoa vifaranga wako Wasiweze kufa kutokana na msimu huu wa kilimia au msimu wa baridi. Na msimu huu au majira haya yanatofautiana kutokana na sehemu mbalimbali. Kanda ya Ziwa mara nyingi msimu huu unaanza kuanzia mwezi wa sita mwishoni, mwezi wa saba na unakolea sana kwenye mwezi wa nane. Na mikoa ya kanda ya kati kama vile Singida, Dodoma, mwezi wa tisa pale ndipo hali hii inakuwa imekolea, pamoja na mikoa mingine nchini kote Tanzania. Kwa hiyo chukua tahadhari ya msimu huu wa kilimia kuokoa kuku pamoja na vifaranga. Lakini ipo athari kubwa kwa kuku wanaotaga. Mara nyingi katika msimu huu wanakuwa na stress au wanakuwa na mshtuko kutokana na ile baridi kali. Kwa hiyo unapaswa kuchukua tahadhari. Kama una kuku wa layers wengi, unapaswa kuchukua tahadhari. Tahadhari ambazo unapaswa kuzichukua ni kama ifuatavyo. Moja, unatakiwa kuchukua tahadhari ya kuzuia baridi kali wakati wa usiku. Mara nyingi kilimia kinasababisha baridi kali ambapo baridi hii inakuwa ni kali sana na inaambatana na unyevunyevu ambao ni mkali. Hali hii inakuwa na athari ya moja kwa moja katika mfumo wa upumuaji wa kuku na kusababisha kuku au kifaranga kuwa na mafua mazito pamoja na kikohozi kizito cha kukoroma. Kwa hiyo zuia baridi wakati wa usiku pamoja na wakati wa asubuhi. Kwa vifaranga unaweza ukawaweka chanzo cha joto bandani au kwenye bruda ili kuzuia baridi hiyo. Lakini pia katika kuku wa layers unapaswa kuweka taa za joto kwa ajili ya kupunguza baridi wakati wa usiku na wakati wa asubuhi. Lakini pia unapaswa kudhibiti vumbi au dust waves. Vumbi au dust waves, hii ni hali inayotokea katika msimu huu wa kilimia ambapo kunakuwa na mabadiliko kati ya mwelekeo wa upepo pamoja na takataka ambazo zinakuwa zinakusanywa na upepo na hivyo kusababisha vumbi kuwa jingi, na kama tunavyojua bakteria wengi wanaosababisha ugonjwa wa mfumo wa hewa, magonjwa ya mfumo wa hewa kama vile Avibacterium paragallinarum pamoja na Mycoplasma gallisepticum wanakuwa wanaishi katika mazingira ya vumbi. Kwa hiyo vumbi linapokuwa likitimka mara kwa mara ni rahisi sana kuambukizwa ama wadudu hawa kushambulia kuku wako na hivyo kuhangaika sana na ugonjwa wa mfumo wa hewa. Unapaswa sasa kuchukua tahadhari zingine kuzuia mafua. Na hapa hii ndio changamoto kubwa katika msimu huu wa kilimia ambapo magonjwa au magonjwa ya mfumo wa hewa yanakuwa ni mengi, na hivyo unaweza kutumia dawa nyingi sana za madukani na zisilete matokeo. Leo nitakusaidia kutengeneza, kuandaa dawa ya kudhibiti mafua mazito yanayotokana na msimu huu wa kilimia unapoingia. Unatakiwa usikose dawa zifuatazo. Tafuta pilipili kichaa au pilipili iliyosagwa madukani au kwenye sehemu wanazouza viungo zinapatikana. Lakini pia tafuta vitunguu swaumu, halafu tafute katani, majani ya katani au mkonge pamoja na majivu. Vifaa hivi unapaswa sasa kuwa kutengeneza dawa kwa ajili ya kuwa unawapa vifaranga wako pindi baridi inapopungua, unawachanganyia kwenye maji wanakunywa, ili moja kuongeza kinga, lakini pia kuimarisha mfumo wa hewa au mfumo wa upumuaji wa kuku na kudhibiti magonjwa ya bakteria yanayosababisha magonjwa ya mfumo wa hewa. Jinsi ya kuandaa, unatakiwa kuandaa pilipili kichaa kiganja kimoja au chukua vijiko vitatu vilivyo pilipili kichaa iliyosagwa. Chukua swaumu vipande viwili, lakini pia chukua majani ya mkonge au katani matatu na pamoja na majivu viganja viwili. Twanga pilipili kichaa ambayo haijatwangwa pamoja na swaumu pamoja na katani, uzitwange kwa pamoja na uweke majivu, kisha chukua mchanganyiko wote huo wa pilipili kichaa iliyosagwa au kutwangwa pamoja na swaumu na katani na majivu, uyaloweke kwa pamoja kwenye maji lita 5 na uwape wanywe kwa muda wa siku 3 mpaka siku 5.
Kwa wiki unaweza ukawa unawapa mara mbili mpaka mara tatu, lakini kwa kuku walioathirika wape dozi ya muda wa siku 7 nzima. Kisha baada ya hapo wape wawe wanakunywa mara kwa mara kudhibiti tatizo hili.